Kwenye database waende wakasome. Sawa, Chama ni mchezaji wa aina gani, Pacome ni mchezaji wa aina gani? Umri wao hao unalingana. Umeelewa eh? Chama wakati anatoka zake Zesco anakuja Tanzania, sasa hivi ana misimu 6. Mpaka sasa hivi na Zesco amecheza nao robo finali moja. Sawa, ya klabu bingwa walipangiwa kundi moja la National Al Ahly. Umeelewa? Na Chama, umeelewa, ni miongoni mwa wachezaji ambao aloibeba kwenye mabega yake Zesco kuipeleka nini robo finali. Umeelewa eh? Alafu alipokuja Simba, Chama ana robo finali mpaka sasa hivi ana robo finali 4. Ana robo finali 4 za nini? Za klabu bingwa. Ukijumlisha na ile mpaka sasa hivi Chama ana robo finali 5 katika maisha yake ya mpira. Pacome Zouzoua alikuwa anacheza Ivory Coast. Umeelewa eh? Alikuwa ASEC Mimosas, akatoka akaenda African Sports, African Sports akarudi tena ASEC Mimosas. Hajawahi kucheza makundi, ndio kwa mara ya kwanza anakuja kucheza makundi wapi? Anakuja kucheza makundi Tanzania ndani ya timu ya Yanga. Kwa hiyo Pacome ndio kwanza robo yake finali ya kwanza. Ni mara ya kwanza kucheza makundi klabu bingwa na ni mara ya kwanza kucheza robo finali ya klabu bingwa. Chama ana robo finali 5. Sasa utamfananisha vipi? Chama, unapozungumzia Chama, Chama anaitafuta rekodi ya Samatta. Samatta ana magoli 20 mpaka sasa kwenye klabu bingwa. Umeelewa kwenye mashindano ya CAF. Chama ana magoli 18, kwa hiyo amebakisha magoli mawili afikie rekodi ya Samatta. Kwa hiyo Chama katika wafungaji wa muda wote wa CAF, yaani ukitaja wachezaji watatu wa wafungaji wa muda wote wenye magoli mengi katika mashindano ya CAF tangu CAF ianzishwe, Chama anashika nafasi ya 3. Umeelewa eh? Kwa hiyo Chama huwezi kumfananisha na Pacome. Pacome bado ni mdogo. Chama ana klasi, Pacome ana form. Kwa hiyo vitu viwili tofauti.
Kwa hiyo wachambuzi wanaosema Chama ni bora lakini Pacome ni MVP, maoni yako kwao ni yapi?
MVP, kwani Chama hajawahi kuwa MVP?
Amewahi.
Pacome ni MVP kwa Ivory Coast, sio ligi ya Tanzania. Hii ni ligi namba 5. Chama hapa kashachukua MVP mara 3. Umeelewa eh? Yaani mfululizo Chama ashachukua MVP. Hata mwaka jana alitakiwa Chama achukue MVP. Umeelewa? Lakini MVP amekuwa nani? Mayele, kwa ajili ya kufanya nini? Yanga na mipango yao, lakini Chama ndio mchezaji bora alikuwa. Umeelewa? Kwa hiyo mimi swala la MVP Chama kwake ni jambo la kawaida. Yaani kumfananisha Chama na Pacome sawa sawa umechukua mapupu ukafananisha na maini. Mapupu na maini hivi sawa. Mapupu yanauzwa kilo shilingi 13,000. Mapupu nyama na maini yanauzwa kilo shilingi 13,000. Maini dude zima lile la mapupu yale mabandama ile vitu vya ndani vile pamoja na kolomelo ile la ng'ombe ni shilingi 8,000. Dude zima karibuni kilo 8 ndio unapata shilingi 8,000, unanunua kwa 8,000 hapo sokoni. Lakini maini kilo moja buchani ni shilingi 13,000. Kwa hiyo Chama ni maini, huyu Pacome ni mapupu. Yaani Pacome vile vile ni sawa sawa na kijipu uchungu. Chama ni jipu kubwa la tambazi. Huwezi ukamfananisha na Chama hata siku moja Pacome.
Hivi karibuni bosi Mohamed Dewji aliulizwa ni kitu gani ulikinunua kwa thamani kubwa, akasema amenunua Simba. Hii imekaaje kwamba Simba imeshauzwa kwake Mohamed Dewji?
Kikubwa na translation. Umeelewa? Zile ni propaganda kutaka kuitoa Simba wapi? Mchezo.